Inaamrishwa na Chama cha Mapinduzi. Tengeneza barabara, inatengeneza barabara kutoka Kibondo kwenda Mabamba, inatengeneza barabara kutoka Nyakanazi mpaka Kibondo. Hiyo ni maamrisho ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika chini ya Chama cha Mapinduzi. Hii serikali yetu imetekeleza mambo mengi. Kuna mambo ya uboreshaji wa vitu ambavyo vilikuwa havipo katika ilani, lakini vimekwenda mpaka hapo vilipofikia, vimefikia. Kwanza mkumbuke, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa halipo daraja la Busisi, wote mnafahamu, lakini ni mradi ya kimkakati. Barabara ambazo zilikuwepo ni hizi unaziona zilikuwa zinafanyiwa kazi, na hii mojawapo ya Mabamba kwenda nchi jirani ya Burundi. Hii barabara ni mojawapo ambayo itatupa nafuu sisi sote, hasa tunaokaa mpakani. Ni fursa kwetu kubwa, na hii pesa imetolewa na serikali ya Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nikiona serikali imetoa pesa kwa sehemu ambayo hakuna mzunguko, ujue kwamba Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ametujali. Barabara zote zilikuwa zinakwenda huko. Kama mnakumbuka, hata barabara nyingine ilikuwa inapita inaelekea Kasulu, lakini sasa hivi wameboresha barabara, zimekuwa kidogo zina hali nzuri. Ndugu zanguni, kule wako watu wanaendelea kumalizia kutengeneza ile bwawa la Nyerere. Lile bwawa la Nyerere unaweza kuzungumzia wewe mtu wa Kibondo kama ni kitu cha kawaida. Kile ni kitu muhimu sana katika nchi yetu, kwa sababu mradi wa umeme utakapokwisha ule, na ulikuwa ni wa kimkakati, ufahamu kabisa utanufaika kwa sababu utapata umeme wa bei rahisi, kwa sababu ule umeme ni wa maji. Ule umeme unaona kule ukitoka, ukianza kufanya kazi, hata kama tutakosa mvua kwa muda wa miaka 3, sisi tutaendelea kupata umeme. Sasa watu wengi wanafikiri labda kule ni basi pesa zimepelekwa, yule mradi ulikuwa kutoka wakati wa Mzee Nyerere, alikuwa ameshaupimia kule. Ilipoingia vita ya Uganda ikaharibu ule mpango wa kule, kwa hiyo ukawekwa kando. Lakini baada ya kuingia marehemu Magufuli, kama mnakumbuka, akaanzisha kule. Basi Mwenyezi Mungu alipomchukua Mama Samia akasema hapana, mimi naendeleza, japokuwa kuna watu walikuwa wanasema kwamba ule mradi hauwezi kuisha, na waliokuwa wanasema ni watu wetu, na kweli hali ilikuwa ni ngumu. Mama aliondoka, ndugu zanguni, kaenda kazunguka nchi za nje huko, kaleta pesa. Leo mradi ulioko pale umekwenda vizuri. Mimi mwenyewe nimeshakwenda kutembelea ule mradi. Ule mradi wakati tunakwenda, kabla mama hajafungua maji, watu wengi sana walisema maji yale yatakwenda misimu mitatu, maana miaka mitatu ndio bwawa litajaa. Kuna mtu mmoja alikuwa naye pale, nikamwambia bwana, acha kucheza na Mungu, usizungumze mambo kama utabiri. Hata mwaka mmoja bwawa linaweza likajaa. Tumekwenda juzi, bwawa limejaa. Bwawa limejaa, maji yamejaa. Mungu akijalia tunaweza kupata umeme wa maji. Umeme wa maji unaweza kuwa nusu ya bei hii mnayolipa. Ndugu zangu, haya mambo yote ni ya kimkakati ambayo mama huyu ndio tumpongeze. Lakini kuna baadhi ya watu wanaanza kwenda kukasha. Mtu mzima anakuambia mama amezidi sana kukopa, mama amezidi kufanya hivi, umeme huo tumekopa, tumeshindwa kulipa. Kuna mtu atakuja kusomba maji yale? Kuna mtu atakuja kutoa vile vitu vya umeme?
Hakuna.
Ndugu zanguni, hata mtu anaenda kukopa ujue kwamba anakubalika kukopa. Mbona nchi nyingine hazikopwi? Wewe utakwenda benki, mama alivyotoka hapa huna kitu, unaenda kukopa benki. Mimi nikienda nitakopa benki tapewa. Nimefanya biashara na nina uhakika tarudisha. Lakini mimi nimeweka dhamana yangu ni nini? Ni nyumba. Nikishindwa, mama wa benki atakuja kusema nyumba yake mkauze, si ndio? Watakuja kuuza bwawa la Nyerere kweli? Ndugu zangu, watauza mashule yale. Mzee Magufuli ameenda amekopa, ametuletea, ameondoka, ametuachia. Si mashule tunaendelea nayo, vituo vya afya si tunaendelea navyo. Sasa huyu mtu anakuambia Usikope, usikope. Wewe una uwezo wa kutukopa, tukope wewe basi.